Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa bajeti hii ya serikali ya awamu ya tano. Bajeti hii ina kipaumbele kikubwa kwa sababu kwanza ina 40% ya maendeleo. Ni tofauti na bajeti zote tangu nimekuwa mbunge. Kwa hiyo ni bajeti ambayo inatia moyo sana, na ndio maana unaona nimepiga suti nzito kwa ajili ya kuja kuipokea kwa niaba ya wananchi na kuhakikisha kwamba tunaisimamia serikali ili bajeti hii iweze kufanya kazi kama serikali ilivyokusudia.
Mheshimiwa Lusinde, kuna wengine wamekuwa na mashaka hivi kwamba bajeti inapangwa kama ulivyosema 40% kwa maendeleo, lakini utekelezaji wake, kuna wengine wamekuwa na mashaka kidogo kwamba kinachopangwa sio kile ambacho kinakwenda kwenye pengine miradi ya maendeleo iliyopangwa. Wewe wasiwasi huu nao?
Unajua, ukijua kulaumu ujue na kusifu. Huwezi ukalaumu kabla kosa halijatokea, itakuwa ni kufanya mambo kwa kutumia njozi. Kwa hiyo mimi nataka niwasihi, badala ya kuanza kutia mashaka, tuitie moyo serikali ya Mheshimiwa Magufuli ili iweze kutekeleza bajeti hii kwa 100% na nchi iweze kusonga mbele. Kwa hiyo kazi nilionayo na wajibu wangu ni kuisimamia serikali na kuikumbusha pale ambapo inajisahau ili kuweza kusukuma mbele maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla.
Pamoja na hili ongezeko la mpaka 40% kama ambavyo umetueleza hapa Mheshimiwa Lusinde, lakini nawe ni mbunge wa muda mrefu hapa katika jengo hili ukiwakilisha wananchi wa Mtera na mambo mengi ambayo umechangia hapa. Nini tofauti ambayo unaweza ukatuambia kati ya bajeti nyingine na bajeti hii ambayo ni bajeti ya kwanza kwa serikali ya awamu ya tano?
Tofauti yake kubwa, kwanza uongozi wenyewe umeshajituni, umejituni kwamba unataka kufanya kazi tu, hauhitaji kupoteza muda kwa masuala yasiyokuwa ya msingi. Kwa hiyo naiona concern ya serikali kwenye jambo hilo. Lakini jingine tofauti kubwa nimekwambia, kutoka 20% ya maendeleo kwenye serikali zilizopita mpaka 40. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo ni la kupigiwa mfano na ni jambo linalotakiwa tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu na tumuunge mkono katika jambo hilo.
Mheshimiwa Lusinde, nikushukuru nawe uweze kujipanga kwa ajili ya kuipokea bajeti yetu hiyo ya serikali. Bila shaka baadaye tutazungumza mengi kuhusiana na bajeti hii ambayo